Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
Sasa ratiba yetu inasemaje?
Ratiba ya sasa hivi inafuata comedy kutoka kwa Mau. Mau ambaye tumeshamzoea siku zote, tunamuona katika sehemu mbalimbali. Unasikia chombo hicho?
Mau.
Mau.
Malizia jina lake, aliishia hapo. Anaitwa Mau Mpemba.
Mau Pemba.
Aha. Anafurahi kumwita Mau Mpemba.
Mau, karibu popote pale ulipo basi.
Kwa sababu unaweza kuita Mau kumbe ikawa Mao Zedong wa China. Huyu Mau Mpemba.
Mau Pemba.
Sio Mao Zedong. Karibu sana.
Wajua sheria kanisa la vipi? Sasa watu wazima, watu vijana na watoto wachanga waje sasa. Siku ya leo ni siku ya kusherehekea, si siku ya kujisikiliza. Ama si kweli? Ngoja muulize mkurugenzi. Mkurugenzi, mkurugenzi, siku ya leo ni siku ya kusherehekea au siku ya kusikiliza? Ningepeleka kibomoa pale na wakiambiwa wakawasema na siku ya leo tu. Siku ya leo siku ya kusherehekea. Wale watu wanaposherehekea watakiwa sote tuliomo humu ndani tuungane nao, ama si kweli? Sasa ukipata kufanya jambo alafu wengine angalia kulia mazikoni. Ndio maana bidhaa watapunguza. Mkurugenzi wewe. Mkurugenzi. Wasema siku ya leo siku ya kusherehekea au siku ya kusikiliza?
Kusherehekea.
Safi sana. Sasa kama siku ya kusherehekea kama tulivyosema, kwa sababu gani ni kuja kusikiliza? Tutakapokuja hakika najua kitu gani? Kwa sababu Waswahili wasema hakuna kitu kibaya katika maisha kama kuvaa kanzu na kofia, halafu ukakaa msikitini mbele ya kibla, watu washamaliza swali ukaambia useme dua kushinda. Kwa hiyo kama yasipokuta hayo basi tusherehekeni. Sasa mimi nataka nitoe kisa kimoja. Hiki kisa niliona kipenda kweli kweli. Siku moja, kwa sababu siku hizi tuingia mambo ya kisasa, Akumbuka mwalimu mimi pale. Tulikuwa tunaalikwa kule Chukwani kule. Wajua wakao kule kidogo wazito wazito. Basi nilipofika kule, yule rafiki yangu bwana kuna wazee wa maskani. Basi wajua siku hizi ile kwa jamii watu wasema kuwa nzungu kama chombo. Basi aliletea simu nini ndogo. Ile simu kila mkikana ile vitu kidogo ndio itakamia. Ufanye nini ili simu nipate? Basi nilijitia umeme na majukumani, nikamwambia haya jamaa yangu, hiyo simu leo lazima kwa sababu washakuona huko. Walipoona kama baba yako leo kamkuja hapo kama askari, tuweze kuja kwa sasa hivi. Akanambia kama ni hivyo waiweza, nikamwambia naiweza, ichukue. Nikaichukua ile simu. Nilipoichukua bwana, nikaenda nayo moja kwa moja mpaka Nkako. Nilipofika mheshimiwa kule, ile simu nikaanza kuichokora chokora. Kuichokora chokora, kuichokora chokora. Basi kiasi kidogo nikasikia harufu ya uvundo. Niliposikia harufu ya uvundo nikaona tafuta humo ndani. Nikajiuliza, jamaa humu ndani mkufa panya? Na nitafuta simuoni. Jamaa humu ndani kuna mtu kankuja nisadia mavi mavi. Hakuna huko ndio kwa sababu funguo nazo mie. Mpaka kile chumba mpaka kitoka tena. Sasa la kushangaza nikasema huku hamekufa panya. Kwa sababu panya huko haingii, maana mlenga labda mwote kuna taizi. Nikasema a wataizi na isi panya ile hajaingia. Basi mheshimiwa, wakati nitakatoka niangalie ile simu, sikuja nikajua zaidi, kumbe kwenye ile simu mnabonyeza sehemu ya fuso. Basi nikasema hatari kweli kweli. Sasa nikasema lakini tabia hii tutaizuia vipi? Wajua ndani utakapoweka zile wipes zile za Yammy Yami, mwazitumia nyuma jua la harufu hiyo. Wewe huko wajua la harufu hiyo mwalimu?
Ya oksi za Yammy Yami kama utaiweka ndani ile, halafu na kama utakuwa hasa watumia Pampers ya Yammy Yami, basi hata kama mtoto ajichafue kweli kweli, mpaka siku hiyo nitokena kutokea ndio harufu utaisikia. Kwa hiyo siku ya leo nakuja hapa kuwasalimia na kuwahamasisha kwamba halafu sio tu ni mabalozi wa wengine. Yammy Yami ni mkombozi, Yammy Yami ni mlezi.